Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa tena ya kukutana katika kipindi hiki ambacho tulikipa jina la Fiqh Siyam, na vile vile tukazungumzia na mambo mengine ambayo yana uhusiano mkubwa na saumu. Baada ya kuzungumzia saumu, vile vile tulizungumzia itikaf, tukazungumzia zakatul fitri, na leo insha Allah tutazungumzia sheria na hukumu za salatul Eidain. Kwanza kabisa tuangalie nini maana ya Idi. Neno Idi, yani hizi sikukuu zimeitwa Idi katika lugha ya Kiarabu kwa sababu ni siku ambazo zinajirudia. Zinajirudia kwa watu na zinajirudia kwa furaha. Kwa hiyo zikaitwa Idi kwa maana ni kitu kinachojirudia rudia. Na ndio maana hata kuna baadhi ya mafundisho ya Kiislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba Mwenyezi Mungu asilifanye kaburi lake kuwa ni Idi. Na ndio maana katika swala la ziara haitakiwi Muislamu awe ametenga siku maalumu kwenye mwaka inajulikana kwamba kila ikifika siku hiyo watu wanaenda kuzuru. Hapana, kila Muislamu anapopata nafasi anazuru. Kwa anaweza akazuru leo, kesho akapata nafasi akazuru, kesho kutwa akapata nafasi akazuru, ili mradi tu kila anapata nafasi anazuru, kwa sababu ziara ina faida kwake na faida kwa wale waliozikwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba kwamba kaburi lake lisiwe Idi, maana yake isiwe kuna utaratibu maalumu wa kujirudia wa ziara yake. Kwa hiyo Idi katika Kiarabu na ilivyotajwa katika sheria vile vile ni siku ambayo inajirudia. Kuna mahusiano kati ya maana ya kisheria na maana ya kilugha. Wakati wa Idi, Eidul Fitri huwa al-yawm al-awwal min shahri Shawwal biijma'i al-muslimin. Eidul Fitri ni siku ya kwanza ya mwezi wa Shawwal. Huu ndio wakati wa Idi. Idi ya kwanza ambazo ni Idi mbili tulizonazo Waislamu, kama tunavyofahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wa Madina wana siku wanasherehekea, akawaambia kwamba Mwenyezi Mungu amewabadilishia siku nyingine mbili bora kuliko hizi ambazo tunasherehekea sasa hivi. Akawaambia kuna Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Kwa hiyo Idi ya kwanza ambayo ni Eid al-Adha, ni Eid al-Fitri, siku yake ni siku ya kwanza ya mwezi wa mfungo mosi, yani Shawwal. Na tukiangalia Idi nyingine ile Eid al-Adha ni siku ya 10 ya mfungo tatu, yani Dhulhijja. Naam. Nini hukumu ya mtu ambaye, au nini hukumu ya kufunga siku ya Idi? Kama tulivyoona katika fiqh ya saum kwamba kuna siku ambazo ni haramu kufungwa. Katika hizo siku ni siku za Idi mbili, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Yahrumu saumu yawma al-Eid al-Fitri wal-Adha, na hilo ni kwa makubaliano na wanawachuoni wote. Hikma za kuletwa Eid al-Fitri, hikma ziko nyingi, hikma ziko nyingi sana, lakini kila mmoja anataja kwa mujibu wa jitihadi yake, na bado inabaki hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo pengine hatukuijua, ndio sababu halisi ya kuletwa sikukuu hiyo. Kwa maana kwamba tumejua hikma yake, ile hikma halisi tumeipata ama hatukuipata, sisi wajibu wetu ni kutekeleza yale yanayotakiwa kuyatekeleza siku ya Idi, na inshallah yale ambayo ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala tutayapata kwa utekelezaji. Lakini wanaochuoni hawakuacha kujitahidi. Moja katika hikma ni kwamba baada ya Waislamu kutekeleza ibada ya saum, ibada ambayo msingi wake uko katika kuzuiliwa. Waislamu wanazuiliwa kufanya baadhi ya vitu ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, vitu ambavyo kiasili kwao viko ni halali, lakini wanazuiwa. Kwa hiyo ibada ya namna hii haiwezi kuwa rahisi hivyo. Ni ibada inahitaji moyo, inahitaji kujitolea, inahitaji imani. Na alhamdulillah Waislamu wanayaonyesha hayo kwa kuifunga Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kuifunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaekea sasa siku maalumu ambayo wanafurahia ndani yake. Wanafurahi kwa nini? Wanafurahi kwa kumaliza ile jukumu zito walilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo cha kupewa jukumu na Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kujali uzito wake ile jukumu ukoje, lakini ukaweza kulitekeleza ukalimaliza, ni jambo linaloleta furaha katika moyo wa mwanadamu. Sasa hili Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea hasa siku maalum kwa ajili ya kufurahi. Hayo mengine utafurahia tu pale unapotekeleza, utajihisi nafsi yako raha, lakini hakuna sheria ya kwamba sasa ufanye sherehe. Lakini hili la Ramadhani tumewekewa sheria kabisa ya kufanya sherehe ambazo zinaendana na misingi ya dini yetu. Kwa hii ni moja katika hikma ya kwamba tumewekewa siku maalum ya kufurahi, ndani yake tunafanya mambo mbalimbali ya kufurahi, michezo ya halali ambayo yote hiyo ni kuonyesha ile furaha, kuonyesha kufurahia neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumaliza na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema hiyo. Wanafurahi Waislamu katika siku hii kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kuwafutia madhambi yao, na wao wanatarajia hilo kwamba litakamilika kwa rehma za Allah na hikma zake, na kunyanyuliwa daraja na kuongezewa mambo mazuri katika vitabu vyao. Haya yote yanamfanya Muislamu akiyakumbuka ahadi za Mwenyezi Mungu na matarajio alionayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajisikie furaha. Na alafu tukawekewa sheria kwamba furahini, sherekeeni. Albabu alawwal. Kwa hiyo tunaingia mlango wa kwanza sasa katika hukumu au sheria za Eid al-Fitri. Kwanza kabisa kuna swala la takbira. Hukumu takbiri fi Eid al-Fitri, hukumu ya takbira katika swala ya Eid al-Fitri. At-takbiru fi Eid al-Fitri mustahabu wa madhhabu jamhuri al-fuqaha. Takbira katika siku ya Eid ni zenye kupendekezwa, yani ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa makubaliano ya jamhuri ya wanaochuoni, na kuna wengine vile vile wamesema ni makubaliano ya wanaochuoni wote. Wakati wa takbira katika Eid al-Fitri, takbira katika Eid al-Fitri zinaanza, yani wanasema hapa kuna takbir, kuna takbira mutlaq, yani zinaanza usiku wa Eid. Takbira zinaanza usiku ya jua linapozama, mwezi ukaonekana, ikawa kesho ni Eid, pale zinaanza takbira. Kwa maana mwezi ukishaonekana tu takbira zinatoka mpaka imamu atakapoingia msikitini. Yani hiyo ni moja katika kauli za wanawachuoni kwamba takbira za Eid al-Fitri zinaishia pale ambapo imamu ataingia msikitini kwa ajili ya kusimamisha swala. Lakini kauli nyingine inasema takbira za Eid al-Fitri zinaisha kwa kumalizika hutuba ya Eid, na wengine wanasema kwamba kauli hii ndio kauli ambayo ina nguvu zaidi katika madhehebu ya Hanbali. Hii ndio kauli yao wanaoifuata, na vile vile ni kauli moja katika kauli za Imam Shafi'i, na vile vile Imam Ibn Taymiyyah ameitilia nguvu kauli hii na Sheikh Ibn Baz, kwa maana kwamba kauli ya kwanza inasema takbira za Eid al-Fitri kuhusu kuingia wote wamekubaliana kwamba zinaanza pale jua linapotua na mwezi ukaonekana.
Kama ni siku tumekamilisha Shaabani siku Ramadhani siku 30, maana yake jua likizama siku ya 30. Hapo tena tuangalie swala la mwezi. Lakini kama siku ya 29 tunaangalia mwezi umeonekana, tukiuona tu mwezi takbira zinaanza pale pale mpaka imamu anapoingia msikitini. Ndio maana siku za Eid al-Fitri utakuta katika baadhi ya misikiti imamu anachelewa kuja msikitini, kwa maana akija yeye akiingia tu takbira zinakatika pale pale, maana yake yeye anakwenda moja kwa moja mpaka mihrab, anasimamisha swala, watu wanaswali, kumaliza inaendelea hutuba. Kauli ya pili ya mwisho wa takbira ni kwamba takbira zitaendelea mpaka hutuba imalizike. Kwa maana vipi? Kwa maana kwamba mtu ambaye yuko pale anasikiliza hutuba anaweza huku akaendelea na takbira. Kwa mfano imamu amesoma hutuba alafu aka stop, au katika baadhi ya maeneo ambayo watu wanasoma hutuba mbili katika swala ya Idi, pale katikati ya hutuba hii na hutuba hii watu wanaweza wakaleta takbira, kwa sababu takbira zinaisha mwisho wa hutuba. Au kama ni wale ambao wanaleta hutuba moja, maana yake ni kwamba kipindi hicho mtu anawezekana labda katoka msikitini kaenda nyumbani kwake, hutuba haipati, lakini hutuba anajua haijaisha, anaweza kaendelea na takbira. Almuhimu mpaka hutuba ishe. Ikishaisha na takbira nazo zimekwisha. Katika Eid al-Fitri hakuna masala ya takbir al-muqayyad. Takbir muqayyad ni zile takbira ambazo zinaletwa baada ya swala au zikafungamanishwa na jambo lolote, kwamba baada ya jambo fulani mlete takbira. Kwenye Eid al-Fitri kwamba takbira zinakuwa ni mutlaq, yani ziko huru time yoyote mtu, yani jua likizama tu mnaweza kuleta takbira popote pale ulipo kwa wakati wowote, baada ya kitu chochote, wewe unaendelea tuna takbira mpaka imamu atakapoingia, takbira zinaisha. Tofauti na katika Eid al-Adha. Eid al-Adha takbira zile mutlaq zinaanza tokea siku ya Arafa, kama tulivyofundishwa kwamba katika baadhi ya masahaba siku ya Arafa walikuwa wengine wanaleta talbia, wengine wanaleta takbira, na zinaendelea hizo mpaka yani kwa nini mpaka siku ya mwisho ya ayamu tashrik, zile siku za mwisho, yani baada ya Idi, baada ya watu wakiswali Idi, takbira zinaendelea kila baada ya swala. Zile mutlaq ni kwamba ni siku ile ya Arafa usiku wake mpaka wakati wa swala ya Idi. Baada ya swala ya Idi watu wanaendelea na takbira kila baada ya swala mpaka siku zote za ayamu tashrik. Sasa katika Eid al-Fitri hakuna hili, yani baada ya imamu akiingia tu takbira zimekatika. Sigha yake, tamko lake linalotumika, tamko bora kabisa katika matamko ya takbira ni mtu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ima ataleta mara mbili mara mbili takbira kama ilivyo katika madhehebu ya Hanbali, au atazileta mara tatu, kama zote hizo ni nzuri, kama ambavyo baadhi ya wanaochuoni wamechagua hizo, kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, au Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa hiyo unaweza ukazifanya mara tatu tatu au mara mbili mbili. Kauli ya pili kwamba la tujad sigha muayyana litakbir fi Eid al-Fitri. Kuna maneno yanasema kwamba hakuna tamko maalumu la takbira katika Eid al-Fitri, wa innama yu'ta bimutlaq at-takbir kama huwa dhahiru qawlihi ta'ala walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kwamba hakuna tamko maalumu la takbira katika Eid al-Fitri. Hii ni kauli katika kauli za wanaochuoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja takbira walitukabbiru Allaha, mumkabiri Mwenyezi Mungu. Hakutaja tamko maalum. Kinafikiri kauli ya kwanza ina nguvu zaidi kuliko kauli hii.
Sifa ya takbira siku ya Idi. Kuna swala la kusoma kwa kuleta takbira kwa sauti kubwa au kuleta takbira kwa siri. Sema yusannu aljahru bitakbiri lirijali fi min hini khurujihim min buyutihim lilmusalla. Ni sunna kudhihirisha takbira kwa wanaume kuanzia pale wanapotoka majumbani mwao kuelekea msikitini, kuelekea sehemu ya kuswalia Idi. Kwa sababu swala ya Idi inaswaliwa katika musalla, yani sehemu ya wazi, sehemu ambayo sio msikiti. Lakini kama kuna dharura watu wanaweza wakaswali msikitini. Na wale wanaoswali bila dharura maana yake wanakosea tu sunna, lakini swala zao zitaswihi. Na baadhi ya madhehebu kama madhehebu Imam Ahmad, ya Imam Shafi'i, wao wanasema kama msikiti utawaenea watu wanaoswali Idi basi msikitini ni bora. Lakini sasa hivi ukiangalia hakuna msikiti unaoenea watu katika swala ya Idi. Na watu wakijaribu kuswali msikitini utaona kama ni mjini barabara watazifunga. Ndivyo ilivyo. Maana hiyo msikiti haitoshi kwa swala ya Idi kwa hali ya Waislamu jinsi ilivyo. Kwa hiyo sanul jahru bitakbiri, wanaume wanaweza kuleta takbira kwa sauti, lakini wanawake wataleta kwa siri. Hukumu ya takbira kwa pamoja. Takbira ya pamoja katika Idi ni jambo ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo limezushwa tu na watu. Yani watu wanaleta takbira kwa sauti moja, au kuna mmoja anaimbisha wengine wanaitikia. Haya yote ni mambo ambayo hayakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inatakiwa vizuri takbira tuilete kila mmoja kivyake. Huyu Allahu Akbar hapa, huyu yuko la ilaha illallah, yule yuko, yani watu waende hivyo. Mtu mwingine anasema bwana itakuwa fujo, itakuwa hamna mpangilio. Huu ndio mpangilio wa ibada. Ibada inafanywa kama ilivyofundishwa. Ibada haifanywi kwa, haitengenezewi utaratibu kwa akili za watu. Ibada utaratibu wake ni ule uliofundishwa. Naam. Salatul Eidain. Fadhlu salatul Eidain, ubora au fadhila za swala za Idi mbili. Swala za Idi mbili ni fadhila zake ni kubwa, Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Na hili linapatikana, linaonekana wazi katika jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kudumu katika kuiswali swala ya Idi. Mtume hakuiacha swala ya Idi. Lakini pia Mtume aliwaamrisha wanawake. Tunajua kwamba wanawake si lazima kwao kuswali swala za jamaa. Ijumaa kwao si lazima, swala za jamaa za kawaida msikitini si lazima. Lakini kwenye Idi Mtume aliwaamrisha watoke. Tena si watoke tu wanawake tu wanaokwenda kuswali, bali alihimiza mpaka wale wasichana wale mamwari ambao wako majumbani wamezuiliwa hawatoki, pia siku ya Idi wale wanatakiwa watoke waende wakaswali kwenye mswala kama hawana dharura. Na wale wenye dharura ya ada zao za mwezi wanatakiwa pia watoke waende kwenye mswala, wakae nje ya pale watu wanaposwali ili waweze kushiriki dua na mambo ya kheri. Mtume aliwaamrisha watu hao. Kisha masahaba wa Mtume swalla sallam pia nao walidumu kuitekeleza swala ya Idi. Hakuna sahaba aliyesema kwamba atuiache swala ya Idi sio lazima. Lakini pia katika swala ya Idi kuna kudhihirisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kudhihirisha zile alama katika alama za Uislamu na kuitukuza na kuzitukuza na kukusanyika Waislamu katika kheri. Haya mambo yote yanapelekea kuona kwamba swala ya Idi ni swala yenye fadhila kubwa na ni muhimu sana Waislamu kuisimamisha. Hikma za kuletwa salatul Eidain. Katika hikma za kuletwa salatul Eidain ni kwamba kusipatikane mkusanyiko ambao utakuwa si mkusanyiko wa kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzithamini zile alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama za dini yake. Kwa sababu siku hii ya furaha alafu kukiwa hakuna mkusanyiko wote ule wa kiibada, maana yake kwamba watu watafanya mikusanyiko mingine. Wewe fikiria sasa hivi mikusanyiko ya ibada ipo, kuna swala ya Idi, lakini watu wanaleta mikusanyiko mingine. Je, kusinge kuwepo, maana yake watu wangeleta vitu zaidi. Lakini pia swala ya Idi ina makusudio mengine. Anasema kwamba Kila umma lazima una siku yake ya kujionyesha. Wanakusanyika ndani ya siku hiyo ili nguvu yao ionekane kwa watu wengine, na ili watu wajifunze na wajue kwamba Waislamu ni wengi. Kwa hiyo moja katika siku hiyo ni siku ya Idi, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Kwa hiyo ni sunna Waislamu kutoka wote siku hiyo ya Idi, wa wanawake kwa wanaume, wadogo na wakubwa, mpaka wale wasichana ambao mamwali waliofungiwa pia nao wanatakiwa watoke. Lakini pia katika mambo ambayo yanaonyesha kwamba yani hikma ya swala ya Idi ni ile kuamrishwa watu waende na njia hii warudi na njia nyingine. Hii yote ni kujaribu lile swala la kuwaonyesha watu liwe linaenea kwa watu wote, kwa sababu mnaweza kuwa mmepita kwa njia hii, watu waliokaa maeneo haya huko hawakuwaona. Kwa hiyo kurudi, mnarudi na njia nyingine ili wengine ambao hawakuwaona wawaone, kudhihirisha ile nguvu ya Waislamu. Hukumu ya swala ya Idi, hiyo ilikuwa ni hikma, hii ni hukumu. Ni swala ya Idi ni faradhi au ni sunna au ni nini? Wanasema swala ya Idi ni swala ya wajib. Wanachuoni wanasema ni wengine wanasema ni wajibu ainiyan, faradhi ain, kwa kila Muislamu anatakiwa aiswali. Na haya ndio madhehebu ya Abu Hanifa, na anasema kauli yenye nguvu kwa Imam Shafi pia ni hiyo, na riwaya ya Imam Ahmad, na dhahiri ya kauli ya Habib katika madhehebu ya Malikia, na ndio uchaguzi wa Ibn Taymiyyah na Ibn Baz na Ibn Uthaymeen, kwamba wao wanasema swala ya Idi ni faradhi aini kwa kila Muislamu. Lakini kauli ambayo wengine wanaitia nguvu ni ile kauli ambayo iko katika madhehebu, baadhi ya madhehebu, hata katika madhehebu ya Imam Shafi wanasema kwamba ni faradhi kifaya. Wengine wanasema ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyosisitizwa. Wengine wanasema kwamba ni faradhi aini kama hawa tulioona. Wengine wanasema ni faradhi kifaya. Haya yote ya ikhtilafu haya yanaonyesha msisitizo wa swala ya Idi, kwa sababu hata waliosema ni sunna wamesema ni sunna muakkada, ni sunna iliyosisitizwa, kwa maana haitakiwi kuachwa. Maana yake hapa tayari tunaona umuhimu wa swala ya Idi. Wengine wanasema ni faradhi kifaya, maana yake kwamba inatakiwa kutekelezwa na umma, japo baadhi ya umma, lakini ikiachwa kutekelezwa kabisa watu wote watapata madhambi. Wengine wakasema ni faradhi aini, kila Muislamu anatakiwa iswali, kwa maana kwamba isiposwaliwa na Waislamu wote, kila Muislamu, hata Muislamu mmoja asiposwali wenzake wakaswali, yeye atapata madhambi. Yote mambo, ikhtilafu hii ya kauli zote hizi zinaonyesha umuhimu wa salatul Eidain. Kwa hiyo ndugu zangu, swala ya Idi tusiiache. Kila mmoja anatakiwa ajitahidi kadiri ya uwezo wake, akiwepo katika mazingira ya afya njema, basi aende akahudhurie swala ya Idi. Wewe fikiria, swala inaitwa mpaka kina mama ambao wako katika siku zao, halafu we huendi. We mama yuko kwenye ada yake ya mwezi, anakwenda kwenda kuswali, kwenda kuhudhuria swala ya Idi. Wewe ambaye mzima mwanamme afu huendi, hebu jifikirie utakuwa katika hali gani? Kwa hiyo niwahimize ndugu zangu na kujihimiza mimi mwenyewe kwamba tujitahidi kuiswali swala ya Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Hizi ni alama katika alama za dini yetu, na fadhila zake ni kubwa, lakini pia hukumu yake ni nzito. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tunayasema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tunapokosea na atupe taufiki ya kufanyia kazi yale ambayo tumeyapatia. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.